Ni msichana wa miaka 23 aliyeshindwa kuendelea na masomo na aliyepitia makubwa hadi kupelekea kutolewa kizazi. Na mwanamke akishatolewa kizazi ni operation kubwa na hawezi tena kuwa na mtoto. Story ya huyu dada iko hivi. Anasema yeye ni mwanachuo na alikuwa na boyfriend wake. Mwaka wa pili wakaamua kwenda kuishi pamoja, wakapanga nje ya chuo, kwa hiyo wakawa wanaishi pamoja. Kuishi pamoja, anasema maisha yalikuwa tu mazuri, maisha yalikuwa tu ya kawaida, kodi tunachangia wote, hivyo chakula tunanunua wote, hela ya boom tena tukawa tumeambiana hadi kwa sababu kaka yake ndo alikuwa na boom, hela ya boom yeye anasema alikuwa anasomeshwa na dadake, ni mtoto wa pili kwao, alikuwa anasomeshwa na dadake. Kwa hiyo hela ya boom yule kaka walikuwa wanasema wameplan waje kufungua ka biashara. Akasema kwenye maisha yao, yani walivyokuwa wanaishi hivyo, mwaka wa pili wanaishi wote, alishika ujauzito. Kushika ujauzito akatoa mimba ya kwanza, akashika tena mimba ya pili akatoa. Pale wakawa wamekubaliana like let's be careful. Basi maisha yakaenda, wakaingia mwaka tatu, bado wakawa wanaendelea kuishi pamoja. Na wazazi wa dada hawajui kama anaishi na mwanaume, wao wanajua anaishi hostel. Maisha yameendelea, akamwambia nikashika mimba ya tatu. Hii mimba ya tatu anasema hakujua kama ana mimba mpaka hiyo siku anaona sasa like muda umeenda like afu sioni period zangu. So akasema let me kupima, akajikuta ni mjamzito na hajajua ile mimba ni ya miezi mingapi. As you know, vipimo vyetu havionyeshi kwamba hii mimba ni ya miezi mingapi. Basi kumwambia boyfriend wake kupanic like huwa unashika mimba unategeshea mwanamke una kizazi cha rahisi hivyo chepesi, ni mimba ya tatu tunatoa. And the girl akamwambia like kwa sababu tuko mwaka wa tatu, mimi nitajiamua, nimeamua ni zae, si wewe si ndo baba watoto wangu, wewe si ndo. Okay, mdada kuletea la maoni kwamba yeye anataka kuzaa, ndo like the guy akawa mkali like no, mimi sasa hivi sitakuwa na mtoto hivyo, like hiyo mimba itoe. The girl akamwambia no, wewe if tupo mwaka wa tatu tunamaliza na tumeamua tuwe wote. Yule kaka akawa anapinga kila siku anambia like toa mimba, toa mimba, mimi nitaondoka, mimi nitaondoka. Basi yule kaka kweli akaondoka, akamwacha yule dada. Kuondoka kumwacha yule dada, yule dada kulia, kujuta like hivyo anaumia, hawezi kuambia nyumbani. Imagine mtoto wa pili kwao na anasomeshwa na dada yake. Kwa hiyo hataki kumdisappoint dada yake. Pressure ikawa kubwa kwake, ikabidi sasa kweli atoe ile mimba. Akanunua vya kununua, akanywa, na alisema alimshirikisha rafiki yake. Rafiki yake naye kumwambia like, kwa nini usizae? Hii ni mimba ya tatu sasa unataka kuitoa. Akamwambia boyfriend wangu amekataa na amesema ataniacha, mambo kama hayo. Basi yule dada kweli kutoa ile mimba. Anakwambia Morio, nilibleed, niliumwa, nimebleed 3 weeks, yeye anatoka damu tu. Kumwambia rafiki yake, akamwambia this is not right, like nenda hospitali. Yule dada akasema no, nitakata, labda hii mimba ilikuwa ni kubwa, let me see, ikifika mwezi nitaenda hospitali. Anakwambia siku niko nyumbani nimelala, nashtuka, nataka kutoka hivi kitandani, napata maumivu makali, siwezi kusogeza mguu, siwezi kushuka kwenye kitanda, nikitembea yani nimeshuka, nimejikaza, nimeshuka, naenda hivi chooni, ni mabonge tu ya damu yanatoka titi, ninaumwa hapa chini ya kitovu. Kumpigia rafiki yangu, ndo rafiki yangu kuja nyumbani, ikabidi sasa aite usafiri kunipeleka hospitali. Kunipeleka kule hospitali, nikabidi niseme ukweli, kusema ukweli, na sasa tunajua unaumwa, kwa hiyo huwezi kutembea. Alifika hospitali akapewa, akawekwa kwenye wheelchair, kuingizwa kwa daktari like kwenye emergency room, hivyo kupelekwa kupimwa. Kwanza akaambiwa damu yake iko chini, ndo kusema ukweli kwamba ana damu zikawa zinatoka tu nyingi, like amepanic mwenyewe, ndo vile madaktari kumshughulikia chap chap nini, wakamwambia anahitajika kufanyiwa operation, kwamba anatakiwa atolewe kizazi. Kwa hiyo apige nyumbani simu, apige ni mtu mzima aje, kwa sababu Salina rafiki yake. Ndo rafiki yake kupiga simu kumwambia mama yake, kwa sababu wanakaa huo mkoa, mama yake naye kuja pale hospitali na kupewa taarifa, anatakiwa sign documents, mambo kama hayo. Mama yake kulia kuamua sasa kumshirikisha dadake, dadake naye kuja hospitali, anakwambia nilifanyia operation, nilivyokuwa nimefanyia operation vizuri, sikuweza kuendelea na masomo, nikaacha, ikabidi nisogeze mwaka, nitasoma mwakani ambao ni mwezi wa 11. Anakwambia sasa hivi iko sawa, ila the guy mahusiano yao yaliishia pale. Dadake alikuwa disappointed Na mpaka leo hii aongei na dada yake vizuri, yani they are not in good terms, kwamba dada yake ana kazi, like I wasted my money ili wewe usome, kumbe umeenda kufanya upuuzi, na sina kizazi tena, hiyo siwezi kuzaa, siwezi kuwa na mtoto tena, najuta, anajuta, anajuta sana. So guys, hebu tuwe tunatumia kinga, sawa? Mnapenda kwenda hivyo kavukavu, but hebu tumia protection, sawa? Tumia protection ili isije kukuletea madhara baadaye. Mkaka hana madhara, mdada ndo ana madhara. Hawezi tena kuzaa, hana tena kizazi. Story yake ndio iko hivyo. Kama nawe utapenda kushare na sisi story yako, ni DM niambie, nitakushauri, utakuja, tutaongea, nitahadithia story yako ukipenda pia, na pia nasikiliza comment na maoni yenu.